Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kama kawaida yetu na ada yetu, kukupa nafasi ili utafakari yale tunayoyasema, na ukiona yako sahihi, hebu yafuatilie ili kuupa nusu la Uislamu. Ukiona na makando makando, namba yetu ya simu iko hapo, unao nafasi ya fursa ya kutuuliza maswali kupitia WhatsApp yetu au la kupitia video call ya WhatsApp au la kupitia simu ya kawaida tu, popote ulipo duniani. Leo ni siku ya Jumatatu. Ndugu zangu, leo nitazungumzia kwanza ukweli mafuta haya. Bahati nzuri yamefika, yapo sasa hivi ofisini kwetu yamefika. Yaani nataka kuonyesha mafuta original zeituni. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa mkweli tu. Ukweli ndio sehemu ya dini. Sasa bahati mbaya tuliokuwa Waislamu wengi sana, wengi, mtanisamehe kwa lugha hii, wengi wetu ni wajinga, ni watu ambao uelewa wetu ni mdogo sana, na tunataka tuifanye dini iende kwa ushabiki, kwa mapenzi, mtu unapopenda. Na ndio maana utakuta ukiwa na jamaa yako anaharibu dini sana, au mtu ambaye unamuona wewe wa maana sana, kumbe ni mtu wa ovyo, ni wa maana kwa mavazi tu. Ukiamua kwamba huyu mtu ni ovyo, basi utaleta maneno ya ku neutralize yale maneno, ili mradi ujifariji tu. Huo ni ujinga, ndio wanaita ni ujinga, na ujinga sio tusi. Ujinga ni mtu kutokujua. Lakini ifika sehemu kama Waislamu tubadilike. Uislamu ni dini ya watu wenye akili, wenye kutafakari. Na ndio maana aya nyingi Mungu anawasema Waislamu ni watu wenye akili, watu wenye kutafakari. Sasa ujipime, ujione kama akili zako bado hazitaki kwenda na dunia, wewe unaonekana hata Uislamu wako hujui, na peponi watakwenda waumini wa Kiislamu. Sasa mafuta yetu ya zeituni yanatoka Palestine, Baitul Muqaddas, na asali aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni asali original inayotoka Yemen, ambayo ni dawa. Na watu mlioko Warabuni, kuwaulizeni Waarabu, mlioko Omani, mlioko Saudia, mlioko Kuwait, mlioko Qatar, mnaotusikia kwa lugha ya Kiswahili, waulizeni Waarabu kwamba asali ya Yemen ina uwezo wa kutibu nini na nini. Wallahi billahi wa tallahi. Unajua, tuache mambo ya kutengeneza tengeneza. Iangalie iwapo asali ya Yemen, na hiyo ni zaituni. Hii asali, hilo kopo moja linagharimu karibuni $100. Hilo kopo moja. Lakini ukipata bahati ukaipata asali ya Yemen, uwe na pressure, uwe na sukari, uwe na maradhi yoyote ya tumbo, shekhe wangu, kwa uwezo wa Mungu biidhnillah, asali ni dawa. Na hata kwenye family yako unaweza ukaitumia hiyo. Hata hapa Tanzania hakuna anayekula asali ya Yemen, wanakula matajiri kina Bakhresa, kina Oilcom. Kwanza inachuja uchafu wote ndani ya tumbo. Unaposikia asali dawa ile ya Tabora, nicotine tupu imejaa bwana, itakuwa dawa. Si kila asali inaweza kuwa dawa. Hata asali yenyewe hapa Tanzania kuna maeneo na maeneo. Kuna asali ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa. Kwa hiyo tufike sehemu tuyajue hata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio asali. Zaituni aliyosema Mungu ndani ya Qur'ani ni hiyo. Ukipata bahati ukaipata zaituni asubuhi, kwa unakunywa kijiko kidogo tu chap, unakunywa kile kidogo tu, papi anakwenda tumboni. Kwanza hata vidonda vya tumbo huwezi ukaugua kama unakunywa kijiko kidogo cha zaituni hii. Hii original aliyosifu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, inayotoka Palestina, hii tunakuonyesha. Zaituni hii ukipata bahati kwa unayapaka nywele zako mafuta ya zaituni, nywele zako zitakuwa zinang'aa sana, wala haziwezi kukatika. Ukapata bahati ukapaka ngozi yako mafuta ya zaituni, hata mtu aje na uchawi wa namna gani brother, hawezi kukuloga. Ni Mungu ndio kasema, sio mimi, usimtolee macho, sio mimi. Acha ushirikina wewe. Mwenyezi Mungu katuletea na neema katika nchi za Kiislamu. Zaituni ukipata bahati, hata uwe na uchawi na shetani wa namna gani, hawezi kukaa mwilini mwako. Hata iwe vipi, hawezi kukaa brother.
Hata iwe vipi hawezi kukaa. Hawezi. Ni hii zeituni. Nafikiri mnaiona sasa, iangalieni. Hebu tuwekee vizuri. Asali ya Yemen, zeituni original kutoka Palestine, Baitul Muqaddas, ambayo haijazimuliwa na chochote, haijaguswa na chochote, ndio imeingia hapa Dar es Salaam. Na hii ndio asali ya Yemen ambayo ni dawa, asali aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutoka Yemen, very very expensive. Sio asali ya Tabora hii yenye nicotine, no. Hii ndio zeituni, sio olive oil, hii zeti original. Imeletwa kwenye dumu lita 5, humu imewekwa tu, imewekwa tu. Nafikiri mnaiona. Sasa swala la pili, nimepata message nyingi, nimezungumzia swala la shule. Nizungumze na hili kidogo, naomba unisikilize. Ndugu zangu, ili mwanadamu awe mwema na awe na maadili ya dini, ni lazima asomeshwe dini. Ili mwanadamu awe na utambuzi na ujuzi wa kujua Ukristo, ni lazima asomeshwe Ukristo. Na hakuna anayeweza kukusomesha dini ya Kiislamu ila ni shekhe. Na katika Ukristo ni mchungaji, padri na askofu. Kwa Katoliki katekista ndio anawaandaa watoto. Lakini komunio atakupa padri. Kipaimara anatoa askofu. Sasa kwa mfumo wa Tanzania na Waislamu duniani walivyolala, ukipata bahati ukamwona Muislamu anashughulika na dini yake, awe serikalini awe nje ya serikali, awe shekhe awe imamu, anashughulika na dini, anakeleketwa na dini, anasimamia ukweli na haki ya dini, basi huyo Muislamu ni Mwenyezi Mungu tu kamchagua, sio kwa uwezo wake au kwa kufundishwa dini. Ukimwona mtu amesilimu Tanzania na akawa na msimamo, anafuatilia dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyotaka, huyo mtu aliyesilimu na akabaki katika Uislamu, Mwenyezi Mungu kamchagua kweli, na yeye ameamua kusilimu kweli kweli, kwa sababu hakuna chuo chochote Tanzania, hakuna mtu yeyote Tanzania anayeshughulishwa na dini wala kushughulishwa na watu wanaingia katika dini. Ni wachache sana wanaoshughulika na dini Tanzania. Sisemi hakuna, usinione kwamba kusema sasa kama hakuna maana yeye Mwaipopo ndio anashughulika na dini peke yake. Wapo, lakini kwa wingi wa Waislamu, kwa majority tuliokuwa nao Waislamu Tanzania, haikidhi kiwango chochote. Ni sawa na ukute shule na wanafunzi 2000 alafu walimu wako 10. Utasema kuna walimu hapo sasa wana kazi bure tu. Atafundisha vipi walimu 10 wanafunzi 2000? Hii ndio nakupa mfano hivyo. Kuna watu wamesilimu, unaweza ukawaona wanatoa aya za Qur'ani, wanafundisha dini. Watu wengi hawajui, mimi nawajua hata kwa majina, lakini sitaki kutaja. Yaani ukiona mtu yeyote anakuambia mimi babangu Mkristo, wallahi billahi mfuatilie. Ni mtoto wa zinaa, mama yake alizini na Mkristo, akazaliwa mtoto, akalelewa na mama, akiwa na miaka 5 akampeleka madrasa, akakulia madrasa, akaja akawa mtu mkubwa, ndio akawaambia Waislamu kwamba mimi naitwa Muhammad John, mimi asili yangu ni Mkristo. Tunajua mengi, lakini kwa asilimia chache mno mtu aliyesilimu kumkuta anafuatilia Uislamu, kwa sababu acha aliyesilimu, hata aliyezaliwa katika dini. Kutana na Waislamu 100 barabarani, wapige stop wote, hata msikitini wanaosali, waulize masuala ya dini, hamna chochote zaidi ya yeye kujua kusali na kuinuka. Tena hata hiyo sala yenyewe ukimfuatilia, wallahi nimesali siku moja mbichana na msemo mmoja, tunasali naye mtu wa makamu kama miaka 70 au 80, namsikia yuko kwenye sijda anamtaja Mtume, anamuomba Mtume, sasa Mtume Muhammad, na kuomba siku ya kiyama niwe nawe peponi. Mtume wangu Muhammad we, na kuomba niwe nawe peponi. Wallahi nilitaka kucheka kwenye sala, kila akiinuka anainuka, na kuomba Mtume wangu Muhammad niwe nawe peponi. Muhammad we, usiniache katika ufalme wako wa mbinguni. Muislamu kazaliwa ndani ya Uislamu. Tulivyotoka nikamwita nikamwambia, Sheikh, wewe umesilimu? Akasema la, mimi mama na baba wote Waislamu. Nikamwambia lakini nimekusikia unasema hivi maneno kwenye sala, uone kwamba ni shiriki hiyo au ni kutokujua? Yaani Muhammad akuingize peponi wewe. Yule mzee akasema bwana, ndio tunasali sali hivyo hivyo, ujana wetu tumemalizia kwenye uhuni. Nikabasi tafuta shekhe akuelekeze dini. Naomba nikuelezeni ukweli Sasa kwa system ya dini sasa hivi tunapokwenda na watoto wetu tunaowasomesha mashuleni, kwanza watu wajue nafasi ya mtoto wa Kiislamu kujua dini sasa hivi ni ghalabu sana, ni ngumu sana. Mtoto wa Kiislamu sasa hivi kujua Uislamu anayesoma shule ni ngumu sana. Ima uchague mawili, mtoto wako ajue dini, shule huku itampiga chenga. Ima apate elimu ya secular education, huku dini itamshinda. Kwa ushahidi nilionao, mtoto yeyote kwa Tanzania anaondoka saa 12 asubuhi, anakwenda shule, anarudi saa 12 jioni, amechoka na madaftari kabili 15 mgongoni, makaunta buku. Akisharudi itabidi mtoto yule afanye homework nyumbani, amechoka. Saa 2 anakula chakula, anaingia kitandani hoi. Baya zaidi, mpaka siku ya Jumamosi mtoto anakwenda shule. Jumapili peke yake ndio atabaki nyumbani, labda kupata mafunzo ya baba na mama, atumwe kalete hiki, sasa hebu fanya hivi. Ni mtoto lazima apewe nafasi naye ya kucheza angalau kidogo. Aya, hiyo Qur'ani atakwenda kuisoma lini? Na ndio maana wachukua watoto wote wanaosoma madrasa wote kwa mfumo wa Jumapili. Mtoto anasoma miaka 7, kamwangalia hata juzu 2 hana kichwani. Hata hiyo juzu ama hana kichwani. Au la, anasoma anaimba tu. Anasoma anaimba tu. Hilo tatizo la kwanza. Sasa kwa kuyajua Waislamu matatizo haya, kazi ya serikali si kufundisha watu dini. Kazi ya serikali ni kutoa elimu ya kisekula ili kila mmoja wetu apate namna ya kujua dunia yake, lakini akhera yake haijui. Akiwa mwizi shauri yake, akiwa muungwana basi labda wazazi walimsimamia kwa bakora. Naomba mnisikilize hii mada muhimu sana sana. Sasa kwa bahati nzuri wazazi wa Kiislamu wakakaa wakafikiri, wakaona watoto wetu watakuwa watu wa mwisho katika dini na dunia, lazima tupate shule nzuri sasa zitakazowapa mafunzo mazuri ya dini na kumjua Mungu wao na kuijua akhera yao na kuijua dunia yao, ili tukipata kizazi hiki, mtoto huyu akija kuwa polisi hata kuchukua rushwa na kumkamata mtu. Mtoto huyu akija kuwa daktari hatotibu mtu kwa kutaka pesa, atatibu mtu kwa haki. Wallahi wa billahi, na Mungu ni shahidi. Ramadhani hii mimi nimempeleka mtoto wangu hospitali ya Muislamu, sio ya Kiislamu. Dar es Salaam hii sitakuitaja, ya Muislamu. Na ukifika pale kwa asilimia kubwa anatibiwa pale Waislamu. Daktari nimemkuta mama wa Kiislamu kavaa mtandio mwezi wa Ramadhani na amefunga yule mama. Nilivyomuingiza yule mtoto wangu mle kwa daktari, kumuona yule daktari ilikuwa sio hela nyingi, ni shilingi 5,000 tu. Nataka niwe mkweli. Baada ya kufika kwa daktari, daktari akamwandikia mambo mengi ya uongo. Mara mtoto na hiki, tumcheki hiki, tumcheki hiki, tumcheki hiki. Unaona yule mwana? Baada ya kumpangia yule mtoto, nikaambiwa nenda hapo sehemu ya kulipa pesa. Na kwenda kulipa pesa, namkuta ameshakuja na nesi, kamchukua mtoto kampeleka odini, anaanza kumtafuta mshipe eti amwekee drip ya maji. Sikiliza, kuwa na Uislamu bila kuwa na elimu ya dini na hofu ya Mungu. Nikaenda pale sehemu ya kulipa pesa, nikaambiwa bwana, huyu mtoto abidi tumcheki malaria, tumcheki amiba, tumcheki typhoid, haya mambo yote tulikuwa tumcheki. Alafu baadaye mtoto amepelekwa kule, anakwenda kuongezewa kupigwa drip ya maji, hali yake tight sana, huyu mtoto lazima joto lishuke. Nikamaliza haya malipo bei gani? Malipo yote haya shilingi 85,000. Nikiongeza na ile ambayo nimelipa 5,000 ya kumwona daktari na kwa shilingi 90,000. Subhanallah. Na Mungu ni shahidi. Ramadhani, mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho. Nikamwambia daktari, hebu nipe kwanza. Nikarudi kwa daktari. Nikamwambia daktari, mbona humuogopi Mungu wewe? Unamtengenezea mwanangu matatizo hivi. Lengo lako upate hela tu. Ah, unajua, nikamwambia muogope Mungu mama, umefunga. Muogope Mungu mama, umefunga. Haya yote unayofanya ni dhuluma. Nikajazibika sana kwa kweli, siku hizi nafsi yangu na Ramadhani. Nikafoka, nikamwambia maneno makali sana yule Muislamu. Ndani ya Ramadhani nikaenda pale counter, nikachukua cheti changu, nikaambia silipi hiyo 5,000 chukueni, mimi nikaondoka na mtoto wangu. Dereva wangu akaniambia twende, kuna hospitali hapa kadogo sana, twende. Na ni kadogo kweli. Tumefika pale, nimemkuta daktari mmoja mama wa Kikristo. Nazungumza na Mungu ni shahidi, na naapa kiapo, wallahi wa billahi wa tallahi thumma wallahi, huyo mama yuko tu pale kakaa tu.
Karibuni baba, karibuni. Tukaingia. Akamwangalia yule mtoto, nikamweleza anavyojisikia. Mtoto wangu mdogo miaka 8. Akasema huyu mtoto, hem, ngoja nimcheki kwanza. Wala kutaka hela. Akachukua damu. Baada ya kuchukua damu, akamchukua haja ndogo, wala haja kubwa kuchukua. Akasema huyu mtoto kana amekula kula uchafu, ana UTI. Ana UTI yeye. Na nini kingine? Akasema na damu yake sio safi, ana malaria wadudu wawili. Sawa, sasa nataka nimpe dawa UTI na nimpe na nini na dawa ya malaria. Yule mama akampa dawa tembe tu vidonge, akampa dawa za UTI na dawa za malaria. Alikuwa mtoto amechemka sana, akampa na Panadol. Bei gani? Yule mama ananiambia nipe shilingi 15,000. 15,000 tu, vipimo mpaka na dawa. Mungu ni shahidi, nilikuwa nimefunga, nikachukua shilingi 20,000 nikampa. Na nimevaa kanzu yangu. Yule mama alichosema basi, nilipompa 20,000, sikumdai change 5,000. Nikamwambia hii hapa mamangu, mama Mungu akujalie, akupe zaidi na kuongoze inshallah, uisimamie haki na uifuate. Yule mama akasema asante baba Shehe, Mungu akutangulie kwa kila jambo. Mimi nikamchukua mwanangu. Amekuja nyumbani kwangu amekula dawa, baada ya masaa 6 tukaona mwili wako unapoa joto. Asubuhi mtoto akaamka akala dawa, siku 3 mtoto mzima wa afya. Mimi huwa na kihelele, sikukaa hivi hivi, nikarudi kwa daktari. Nikamwambia mama, muogopeni Mungu sana, nyinyi mnasali na mnavaa mavazi ya Kiislamu, japo kwa sio hospitali ya Kiislamu, lakini mnachukua dhima kwa Mungu kumtengenezea mtoto maradhi ambayo hana kwa kusudi upate pesa. Yule mama kwa kumwambia ukweli alinichukia sana, kwa sababu mara nyingi sisi binadamu hatupendi kuambiwa ukweli. Nikajifunza hii nini, ndugu yangu akaniambia, Mwaipopo, simlaumu mama, sababu ya wazazi hawawapeleki watoto kwenda kusoma dini. Huyu daktari angekuwa amesoma dini na akasoma dunia yake na masomo ya udaktari yake, angekuwa na hofu ya Mungu. Sasa kwa maana nzima ukichukua lilote, Waislamu wakaona ni bora watengeneze shule. Zile shule za Kiislamu kazi yake kubwa itakuwa ni kuwasomesha watoto elimu ya kisekula, ili tukipata madaktari, askari, wabunge, mawaziri, wanasiasa hawatosema uongo, watasema ukweli. Mawaziri hawatoiba hela za umma, mainjinia hawatoweka madaraja ovyo. Yaani kila aliyepata nafasi kama atakuwa na elimu ya dini ya namna hiyo na akasoma dunia yake, tutakuwa tumepata kizazi bora kabisa. Tukaandaa shule za Kiislamu, ukianzia Kilinjiko ni Waislamu wamejenga kujenga mtu. Leo imekuwa wapale watupu pale Kilinjiko. Ubungo Islamic imekuwa wapale watupu, ndio na Tamia. Wapale watupu ndio wamecheza pale. Wanakula tu hela za Waislamu. Samahani kwa kutaja kabila la watu, msinione vibaya, sio wapale wote. Lakini asilimia kubwa ndio wako pale. Na wote walioko pale wamekuwa matajiri. Mali ya Waislamu. Yaani hizi mada tu tukaziacha hata siku moja, lazima Waislamu waelezwe. Ukienda Mwanza kule Sakafa, sijui Nyasaka kule, Waislamu wamejenga mashule, imekuwa ya watu wachache na wanasimama imara kuhakikisha Waislamu wapate haki zao. Na ukifuatilia hizo shule, kila mtoto anayesoma pale shuleni, ukiangalia Mtambani, ukiangalia Kichangani, mashule mengi tu hapa. Ukimwambia mtoto unasoma sekondari ya Kiislamu au primary ya Kiislamu au unasali shule ya Kiislamu, ndio. Hebu chukua umsahafu nisomee sura ya Fatiha. Utafikiri kasilimu juzi vile. Utafikiri kasilimu juzi. Kuonyesha kwamba shule hata elimu ya dini haifundishwi. Ukimfuatilia mtoto hata elimu yake ya secular unamkuta ni bora elimu tu, sio elimu bora. Sasa kwa mfumo kama huu tutashindana na watu ambao wanakubali kutafuta walimu bora. Walimu bora. Kuna shule moja ya kanisa amekwenda mwalimu mmoja, alikuwa hapo Magomeni hapa. Tena alikuwa anafuatilia ajira ya serikali. Alikuwa anatafuta ajira ya serikali, alikuwa ni mwalimu. Amehangaika baada ya kuona hajapata ajira serikalini. Alikuwa mwalimu wa masomo ya science na ni mwalimu mzuri kabisa. Wakamuita Wakristo kule Ifakara, Morogoro, wakapata habari yupo. Wakamwambia, bwana sikiliza, sisi Nyumba nzuri, tunakupa stahiki zako zote kama umeajiriwa na serikali, na hapa itakuwa ni ajira ya kudumu. Payroll yako itakuwa kubwa, bima yako utapewa, yani stahiki zako zote za serikalini, na watu wanasaini mkataba. Tena unasaini mkataba wa kisheria, na mshahara wako utaanza na mshahara huu kama wa serikalini. Na hii ni ajira rasmi, na uwe tayari kuhamishwa shule yoyote ya kanisa itakayokuwa wilayani, mkoani na mkoa wote. Yule bwana akakubali, akasaini. Hebu niambie, mwalimu kama huyo, Waislamu tunaweza tukafanya hivyo, tukamchukua mwalimu kama huyo ili aje awatilie matilio watoto wetu mazuri kichwani? Hapo ndipo tunapofeli na ndipo tunapokufa. Sasa tunaposema masuala ya shule, hatuna maana tunazungumza majengo, hapana. Hiyo shule, ndani ya shule hiyo kinatoka kitu gani? Ni shule kweli au ni bora majengo? Ili tu ndugu zangu Waislamu ndio nilikuwa nataka nizungumze leo. Kwa bahati mbaya tunajidanganya wenyewe, tunajitekenya wenyewe, tunacheka wenyewe Waislamu. Bahati mbaya sana sana shule hizi gharama yake iko juu sana. Mfano mdogo, ukitaka kujua Waislamu, hata baadhi ya viongozi wetu uelewa wao ni mdogo sana. Ni mdogo sana, mtu asikudanganyeni. Ni mdogo mno, yani mno kuliko mno. Juzi, narudia tena, tumetangaza kuna Muislamu ana tatizo la figo. Ni Muislamu. Kijana huyo wa Kiislamu kazi yake kubwa ni mwalimu wa madrasa. Maisha yake yote anafundisha dini. Na dini anapofundisha anafundisha watoto wangu mimi na wakwako na wa yule na wa yule. Kwa hiyo hakuwa na nafasi ya kutafuta maisha. Hana bima, hana lolote. Mungu kampa mtihani wa pressure. Ile pressure ikaenda kupanda sana, ikaenda kuvuruga figo. Anafanyiwa usafishaji wa figo kwa wiki mara tatu. Maneno yake atamka yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu shahidi. Kwa wiki mara tatu. Mara tatu. Mara tatu. Nikamwona juzi pale Tabora amekwenda kumwangalia Sheikh wa mkoa wa Tabora. Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Sheikh Kabeka alienda kamuona live face to face. Kafanya jambo zuri kwa sababu yeye sio mkoa wake. Sheikh wa mkoa wa Tabora sikumuona. Yeye anashughulika na kilimo chake. Yaani ajali hata kujua kwamba kuna muumini wangu anayefundisha dini ya Mungu ni mgonjwa, wallahi sikumuona. Na wala kutokea. Sheikh mmoja wa Shinyanga nikamwona ameenda kumuona. Sheikh wa wilaya ya Kigoma nikamwona naye amekwenda kumuona. Sasa mimi nikajiuliza kwa akili ya kawaida, shilingi milioni 40 za kwenda kutoa figo kupandikiza figo zingine ni hela nyingi, lakini ni hela ndogo kwenye wengi. Nikajiuliza kwa akili yangu, hao mashehe wangekuwa na malengo na kukusudio hasa huyu bwana asaidiwe, na Waislamu wangekuwa ni wa kweli wana nia kumsaidia huyu kijana. Hivi mkoa wa Mwanza, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma, subhanallah, mkoa wa Shinyanga, mikoa minne zimeshindwa kupata Waislamu 4,000 wa kutoa shilingi 10,000 10,000, kwa sababu wakipatikana watu 4,000 wakatoa 10,000 10,000 ni milioni 40. Milioni 40. Hivi kweli mikoa hii imekosa watu 4,000? Subhanallah, maliki imekosa watu 4,000 wa kutoa shilingi 4,000 4,000, imekosa kweli? Tujipime Waislamu, kwa sababu sisi sote tumeangalia tu mfumo Kristo, mfumo Kristo, mfumo unatumiza. Jana ni fikra mgando. Haiwezekani umeambiwa bwana zinaa ni haramu, alafu nakwenda kuzini, nasema bwana acha tuzini tu. Tatizo wanawake wa nchini wazuri sana. She, lakini unazini, zinaa ni haramu. Lakini bwana Mwaipopo wanawake wazuri sana. Wana tunashindwa kuvumilia. Wewe una akili sawa sawa? Sasa aingia akilini unasema mfumo Kristo, mfumo Kristo. Umeshajua kama ni mfumo Kristo. Wewe kama Muislamu umefanya jitihada gani za kuweza kubadilisha mazingira? Mungu hawezi kuwabadilisha watu mpaka wao wenyewe wakubali kubadilika na kutaka mabadiliko. Umefanya nini?
Mimi siamini kama mfumo Kristo unaweza kukuzuia wewe kuto kumsaidia Muislamu mwenzako. Siamini kama mfumo Kristo unaweza kukuzuia wewe kuto kusaidia dini yako, ukakuzuia usitoe zaka, usifanye ibada. Siamini kama mfumo Kristo unaweza kukwambia wewe mwizi. Siamini, siamini wala sikubali. Kwa tutegemea hata miaka 10 na kuja mbele kupata watoto wa Kiislamu mapoyoyo poyoyo tu, mafwamba ambayo hayana maana yoyote, kwa sababu hatuna tabia ya kuandaa watoto wa Kiislamu wale cream. Ukimuuliza imamu wa msikiti, msikiti wako una watoto wangapi wanaosoma sekondari, wanaosoma chuo kikuu, hajui. Ukimuuliza shekhe wa mkoa, niambie una Waislamu wangapi mkoani kwako, hajui. Ukimuuliza shekhe wa wilaya, una Waislamu wangapi wilayani kwako, hajui. Ukimuuliza shekhe wa mtaa wa kata, una watoto wangapi katani kwako, mtaani kwako, hajui. Sasa what is this my friend? Ni nini hiyo? Sasa ndio utakuta watu wanasema kwamba Waislamu hawatoi pesa, hawachangii. Waislamu wanatoa na walitoa sana, hawawezi kuendelea kwa sapoti mashehe waovu, wanavyuoni waovu. Hivi ni shekhe gani aliyekuwa mcha Mungu mwema nchi hii alilalamika maisha yake? Shekhe yupi aliyelala na njaa, aliyeshindwa kula, alikuwa mcha Mungu ni mwema, Waislamu wakashindwa kumuhendo? Shekhe gani? Wanapenda sana kulionekana Waislamu hawapendi dini yao. Shekhe gani? Waislamu hawapendi dini na kuwasaidia baadhi ya mashehe au kuisaidia dini kwa sababu wameumizwa mno. Wamekosa, kila mmoja unamuona ni mwizi. Siku moja niliwauliza Balesa alikuja kugawa sadaka hapo msikitini hapo Magomeni Kichangani. Wallahi alikuja Balesa mpaka mabomu yalipigwa dudu. Ramadhani nimemuona tajiri mmoja anakwenda Pemba kugawa misaada yeye mwenyewe. Nikamwambia hivi, Waislamu hamjiulizi hii inamaanisha nini? Ina maana tajiri hamwamini hata shekhe, ni wezi watupu ndio wamejaa msikitini, baadhi ya misikiti. Ingekuwa kuna watu wema na wacha Mungu, huyu angewapa wale watu wema wangeenda kugawa. Haiwezekani tajiri akagawe mwenyewe. Hakuna andiko hata moja Mungu amesema tajiri akagawe zaka yeye mwenyewe. Haipo. Kaisome sura ya Toba sura ya 9 ya 60. Na wale wanaozikusanya. Wanaozikusanya ni watu gani? Si mashehe waadilifu. Kwa hiyo tunasoma nini hapa? Tunasoma nini? Ukiangalia mashehe wa zamani walikuwa ni wa kweli na ni wema. Kila siku wanasema, nendeni Tanga mkamuulize Sheikh Muhammad Ayubu pale Tamta, Sheikh Muhammad Bakari. Nendeni Kigoma mkamuulize Sheikh Alfani bin Kiumbe. Masheikh walikuwa hawana kazi, kazi yao maisha yao yote yalitokana na uwepo wa Waislamu. Sheikh Nuruddin Kishki, no, Sheikh Nuruddin Hussein, no, sio Kishki. Sheikh Nuruddin Hussein marhum. Alikuwa na kazi gani? Alikuwa hana ajira yoyote, lakini ameishi maisha yake ni mazuri kwa ajili ya dini. Na alikuwa na nyumba yake nzuri, yupo katikati ya mji Kariakoo. Nendeni mkamuulize Sheikh, masheikh wengi tu. Sheikh Junedi, marehemu Sheikh Junedi, Sharifu Junedi. Yeye katoka Yemen bado kijana, kaja hapa Tanzania. Mpaka amekufa, amekufa kwa heshima kubwa sana. Alikuwa ni mwanachuoni mwadilifu na amezikwa kwa heshima kwa sababu walijiheshimu. Kiongozi wa dini lazima urejeshe litani kwa watu wako, watu waone yale mema unayowafanyia. Umefanya nini kwa Waislamu ili Waislamu wawe na hamu ya kukuhendo, ya kukuondolea matatizo yanayotaka kutatua matatizo kwa gharama ya pesa. Sasa wewe unakuwa shekhe, unakuwa imamu, wewe hakuna hata siku moja umetuletea litani kwamba jamani, msikiti huu toka nimekuwa mimi imamu tumesomesha watoto 10 chuo kikuu, tumesomesha 5 sekondari. Tena wallahi nakwambia tuishukuru sana serikali kutujengea hizi shule za kata. Kama sio hizi shule za kata, Waislamu tungekuwa nyuma mpaka kesho. Tuishukuru serikali kwa kujenga shule za kata, japo kuwa watu wanaziponda, lakini zimetoa madaktari, zimetoa mainjinia, zimesomesha mapiloti. Kuna vijana na wajua ni madaktari bingwa mpaka sasa wamesoma shule za kata. Tuishukuru sana sana serikali. Vinginevyo Waislamu tulikuwa tumekwisha nchi hii, tulikuwa tumeumia nchi hii, tusingesoma kwa sababu tulikuwa failures from failures, kwa sababu ya kuweka watu wajinga katika vyanzo vya dini, watu wa hovyo katika vyanzo vya dini. Huu ndio ukweli. Kwa Waislamu tuko nyuma, inapaswa tuamke tena, tuamke tena. Mimi siache haya maneno, Hata siku moja siachi, mpaka mtanielewa tu. Mtanielewa. Mimi sipo hapo kwa kusaka tonge bwana. Mimi sisaki tonge. Sisaki tonge hata siku moja. Hata dakika moja sisaki tonge. Hii ni dini bwana. Sasa kwa wale watakaohitaji tiba zetu za mafuta na asali, inshallah biidhnillah, hayo ni mambo yangu binafsi sasa, sizungumzii umma. Ni tiba ya kisheria na hiyo sio faida ya umma, ni faida yangu mimi na mgonjwa basi. Sio maslahi ya umma wa Kiislamu, ni maslahi yangu mimi na maslahi ya mgonjwa ninayemtibu, kwa sababu nitamtibu kwa pesa na yeye atapona. Kwa kama kuna mtu ana matatizo anahitaji mafuta haya popote alipo, tutamtumia kwa DHL. Asali hiyo tutamtumia kwa DHL popote, lakini nakuhakikishia, muamini Mwenyezi Mungu, hatuna sababu ya kuwapa gharibu. Tungelitaka tungefanya, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu. Yoyote mwenye maradhi ya kishirikina, wala usiingie gharama, sijui utafute nini, wala tumia mafuta haya, mafuta original. Hata kwa kupaka nywele, we Mwarabu, we Muhindi, we Mzungu, nywele zako zitakuwa green, zitakuwa nyeusi kabisa, black, na zitaiva, zitang'ara. Mwili wako ukipaka mafuta haya, ofisi yoyote ukiingia, wallahi lazima mtu asimame na kukuita. Hata kama kuna mshirikina anakufanyia ushirikina, mwili wako una minuksi, ukifika sehemu watu wanakukimbia, utaona watu wanakufuata kwa mafuta. Ni nuru juu ya nuru. Mwili wako utapata nuru kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an katika sura Nur, sura 24 aya ya 35. Utaiona. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Kwani mwanzo wa kipindi na mwisho wa kipindi, watu wa TikTok, nambari yetu ya simu mnaijua. Kama kuna swali tunaweza tukapokea swali moja, na kama kuna mtu anataka kuelewa tutaelewesha. Kazi yetu sisi ni kuelewesha na kufahamisha umma, sio kufuatilia maisha ya mtu na maisha yake. Lakini ukishaingia kwenye dini lazima tukupe maelekezo na tukuhoji, ila kama unafanya mambo yako binafsi hakuna atakaye kuingilia, wewe kafanye huko. Lakini ukishaingia kwenye dini kwamba mimi naanzisha taasisi ya dini, mimi nimo na yule yumo na yote yumo, lazima tuhoji wote, na ukiwa kuna ubatilifu tutakwambia huu ni wizi, acha kuchezea Waislamu na Waislamu. Huu ndio kweli. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.